Mimi naona kama sielewi kabisa.
Sasa uelewi nini?
Sasa kabla akija kujua kama nimetoka naye sasa itakuwaje tena? Alafu mimi ndo kanikabidhi.
Nisikilize. Atakayeweza kumwambia blaza yako ni nani? Akati humo ndani niko mimi na wewe. Atajuaje?
Usiseme sijaona watu. Kafikiria kwanza.
Alafu unajua kwa ajili gani nimefanya hivi?
Kwa ajili gani?
Nataka kile kitu ulichokiona kule usimwambie kaka yako kuwa mimi nimemchiti.
Sawa. Nitafanya.
Basi vizuri, nilijua utanipinga.
Sasa nitakupingaje kati mimi nimeshaonja raha zako afu mimi nachukulia baridi nini wewe?
Halo? Shikamoo mume wangu. Sako. Alitoka mara moja. Upo stendi? Sawa. Sawa, nitamwambia. Ngoja nikamtafute nitamwambia. Nakupenda pia.
Wewe inakuwaje machizi?
Wala vipi mwana?
Vipi chizi? Vipi mwanetu?
Tola.
Kwa mapepe askari wangu.
Kwa mwanangu wewe kwa Vipi mkali?
Bila kuchoka.
Vipi mwanangu?
Mchaka
Vipi mwanetu sasa mwana ya kijazi juu panga mkononi zuna.
Wana Wanangu. Katika siku mwanangu, yani ile msela nimeumia leo, nimeumia maisha ya chuoni.
Imekuwaje kwani?
Oa, shemeji yangu mimi mwanangu mtu wa blaza. Nimemkuta na buda mwanangu.
Wapi?
Kainamisha ile namna gani vipi hapo kati hapo mwanetu na buda fulani simuelewi from nowhere, yani siku ya kwanza nakutana naye. Na mimi mwenyewe kama mnavyonijua sikuuliza.
Mimi sinakujua mkali, mimi nakuelewa mkali. Mimi mkali mimi nakujua.
Kama mnavyojua.
Nakujua ni umchekelea na mtu, haina kumchekelea. Yaani hapa mna kuchekelea.
Kwanza nilipofika tu kwanza nisikumuuliza we nani we nani? Pale pale vinanda. Kampa vinanda, kampa vinanda, kampa vinanda. Nikasema huyu ninapompiga hivi kana mchelewesha. Nivute kubwa nipeleke moja kwa moja ili nimpoteze. Unajua magazabu. Ile kuvuta kubwa. Ah, kwanza mbona katembea.
Unaficha nini?
Mimi sifichi kitu mbona?
Wewe. Nataka kujua unaficha kitu gani hapa?
Mbona mimi sifichi kitu jamani?
Empandisha juu. Nyanyua. Nyanyua mikono hiyo.
Da, sema nini Sako?
Ungemchata cha upapi babu cha shingo.
Sema nini Sako? Sako.
Utakutana.
Sako kwa hiyo hujampiga hata makali, mjomba amemwacha hivi hivi anaondoka kweli.
Ndugu yangu. Yaani kwenye kulivuta zuna tu mzee pale pale kachomoka.
Da.
Sijambahatisha hata mara moja ni hata bapa ndugu yangu wewe inaniuma askari wangu ujue.
Hata mara moja, hata mbapa hujamweka kule mawenge, mtoe mawenge.
Dharau sema mwanangu.
Machize, oya machize, sema nini Sako?
Piga
Kolo zangu unazo, pigia simu mwanangu.
Sema nini? Sema nini Sako?
Si mbona ziiti Sako?
Sema nini? Ulikuwa una cha upapi?
Cha ukapi nacho askari wangu si chapa cha ukapi ndugu yangu kwenye kulivuta.
Tutoke basi mwanangu.
Oya, tutoke mapepe wanangu, maisha ya kweli.
Tulia, tulizeni mapepe, tulizeni mapepe, tulizeni mapepe.
Kata dharau mwanangu, shemeji yetu ujue mwanangu,
Kata dharau maisha ya kweli ujue.
Baridi mwana
maisha ya kweli.
Oya machize,
tulasi.
Oya,
Tuliza mapepe.
oya machize, oya machize, oya
mguu na soli hapo nyewe macho macho mguu na soli macho macho.
Baridi mwanetu.
masisera, oya machize, oya wenyewe kati dharau ujue.
Tuliza mapepe. Unajua? Kwenye jambo lingine.
Maisha kweli dharau mwanangu.
Oya wenyewe bichi boy tu ya asubuhi wala nini huyo mwanetu.
Wenyewe shemeji unajua maisha yako yanaita maisha kama hayo, unajua sasa
Oya, wenyewe
Oya.
Kwanza
shemeji afu kaleta
tusafiri unajua maisha ya kweli.
makali yapo, makali humu kuna makali humu.
dharau.
Oh, tuta mapepe na makali hamna humu mwanangu.
Oa wewe maisha yako, oa wewe sio kama hivyo unajua maisha ya kweli.
Kuna makali kweli humu.
Lamso, Rasta, sikiliza.
Hata mapepe mwanangu.
Kwa hiyo ulikuwa unaficha boxer, si ndio? Boxer ya mwanaume mwingine, si ndio? Yaani boxer ya mwanaume mwingine imeingiaje chumbani kwangu mimi? Na baada ya kuniona unaficha, unadhihirisha machafu yako kwangu, si ndio?
Mume wangu mwenyewe hata sielewi. Niko nafanya usafi na shangaa nakutana na hii box. Ndio hapa najaribu kuangalia hii boxer ni ya nani?
Wewe nitakupiga. Sofi, nitakupiga. Umeelewa? Tena usicheze kwenda hili. Usicheze kabisa. Nataka nijue ni nani ameacha boxer yake nyumbani kwangu. Vizuri tu.
Mume wangu, hii boxer si yako hii.
We mpumbavu kumbe.
Uwaga siku zote msela akienda katika kusaka mali zake atokagi bure.
Kwa hivyo.
Au uongo mashakili?
Hivyo.
Kama kaamua kaamua. Kwenye kumpepeza ule faza bwana kadondosha funguo ya gari. Si unajua tena funguo ya gari?
Hiyo kote funguo ya gari.
Unajua funguo ya gari?
Ipo.
Ipo.
Huyo hapa mzigo mwanangu.
Da. Ndio funguo kwanza. Unajua gari kubwa nani tu funguo angalia kubwa.
Mimi kwa fundi.
Maisha kweli clown ujue.
Nimekaa sana Magomeni.
Wewe nini?
Mimi kwa fundi Magomeni nimekaa sana Magomeni Wewe nini mwanangu, acha dharau bwana.
Bondeni wapi? Hata na hata hujaishi babu bichi boy nini? Hata dabani hujaishi dabani.
Bwana.
Wewe na umekaa na hatari. Na hata umekaa kwanza. Wewe boy tulia. Oa, wenyewe fungua clown ujue babu hiyo. Wenyewe fungua clown wanangu ujue. Hebu kwanza
Unajua yenyewe si hiyo ndogo walodi yenyewe si.
Yenyewe Prado angalia wanangu, Prado hiyo wanangu. Tula.
Fanya.
Oa mwanangu Sako. Prado yenyewe mwanangu.
Mimi naingia kwenye kiuno hicho. Hiyo boxer inanitosha mimi, inanienea. Hivi unajifanya mwendawazimu eh? Kwamba mimi ni chizi eh? Hem, sikiliza Sophie. Nahitaji kujua kwa haraka boxer hiyo ni ya nani? That is all. Okay? Nahitaji kufahamu. Na usicheze na mimi, usicheze. Sawa? Niambie boxer ni ya nani?
Mume wangu mimi mwenyewe sielewi boxer ya nani.
Sako uko wapi?
Plate namba hujasoma.
Fanya, sikilizeni, si unajua? Katika 1 na 2 3 mimi nawapa kodi hapa.
Tupe mwanetu hapa shamba.
Yenyewe kwanza itoke kwanza.
Katika 1 na 2 3.
Nayo.
Unajua? Ile gari lazima nilisa.
Ulisake. Plate namba umesoma?
Hata plate namba sijasoma.
Hapa ndo ulipofeli wewe bwana.
Sako hapo
Sema nini? Sema nini mwanangu? Hapo wenyewe hujafeli.
Hapo hujafeli macho.
Hapo wenyewe hujafeli maisha ya kiutu.
Yani hapo mguu na
Hapo mwanangu, hapo wenyewe hujafeli maisha ya kweli.
Ubabe maskombizo kifua mbele.
Macho macho.
Macho macho.
Macho macho. Macho macho pacha.
Macho
macho. Macho macho.
Mguna soli.
Sema nini Sako? Sema nini Sako? Sema nini Sako? Sema nini Sako? Hiyo bichi boy tu sema nini? Sema nini? Sema nini bichi boy? Hatuna.
Sijui.
Sako akija. Sasa akija Sako nimuonyeshe hiyo boxer. Ikiwa ni ya kwake nitajua imeingia ndani kimakosa. Lakini kama hiyo boxer Sako atakuwa haitambui, Sophie, utaniambia ni mwanaume gani mpumbavu aliyekuwa anakuja kitandani kwangu na kukaa kwenye kitanda changu hiki? Njoo nipakulie chakula huko. Njoo nipakulie chakula, nyoko.
Dear ex, leo nalo babu atokikata mimi nitapiga mradi ushike adabu. Hivi simu za siku za nini? Jamaa jogoo apande mtungi au azame chumvini. Yale magomvi kila siku siyapati.
Nielekeze hapo mama.
Leo nimeamua nikuite hapa kwa sababu baba msafiri, ndio maana.
Wewe ukaingilia matobo gani?
Ndio kama hivyo.
Leta kwa utawala.
Umemwona?
Ehe, wewe shoga yake mama wewe, tulia wewe.
We Sako.
Umeona? Wewe ni kindaki taki na nilisha kuelekeza nilisha kwambia. Macho macho.
We Sako we.
Sawa, macho kodo macho mabwa.
Sako! Wewe. Naomba utambue unaongea na nani?
Tulia kwanza.
Naomba utambue unaongea na huyo unaongea ni baba yangu mimi.
Ah.
Haya maneno yako ya kisela uliozoea kuniongelea mimi, naomba endelea kuniongelea, achana na baba yangu.
Kwani nani huyu?
Boyfriend wangu.
Eh? Yaani ndo kwenu ndo mkoo wangu mimi.
Ndio.
Eh. Hivi Queen una akili kabisa wewe Queen, yaani nilivyokugaramia mimi kukusomesha Queen, hapo leo unaniambia maneno haya kweli Queen? Na nakutegemea mimi.
Lakini baba mimi nimeona kuna kitu hakiko sawa. Na ndio maana hata nikamuita Sako nikamwambia aje hapa. Bado tuyamalize haya. Alafu baba usichokielewa iko hivi. Haya mambo ni bora muyamalize. Yaishe hapa. Maana huko kote mtaani kote huko hakuna asiyejua kuhusu hili jambo linaendelea baina yako wewe. Sijui ulifanyaje, umekimbizwa mtaani, hakuna mtu anajua.
Wewe usiniite boya, maisha ya kweli pazi. Wote nihitaji mimi boya.
Wewe ndio unaniita mimi boya au ulinihitaji?
Wote nihitaji mimi boya.
Alafu uko nyumbani kwangu ujue. Uko nyumbani kwangu.
Tulia bwana na wewe bwana, acha wewe pazi.
Uko nyumbani kwangu ujue. Huyu mkwe wangu mimi kanitia aibu kwanza. Kanikimbiza mimi tumbo langu nje, una tumbo langu kapipa kitu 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 kitu. Alafu ndo anasema mkwe wangu mimi huyu. Mtu mzima nani sasa wewe mimi?
Na wote tunaishi kiutu uzima, sasa tunaongea kiutu uzima sasa hapo dadi. Eh? Au mimi ni mwagi makala mako.
Kwenye
Hapo wewe. Wewe na mimi tuko sawa? Queen unanikosea adabu. Tuvue nguo basi tuoneshane usawa mimi na wewe. Tumesema tunatofautiana, tuna tofauti. Tuvue nguo tuoneshane usawa mimi na wewe.
Ufungue nani?
Kwani shida hiyo? Shida mamake hayupo sasa. Hapo akirudi mamake mwenyewe.
Nimeshamaliza yangu yameisha.
Maisha mwanangu, usijali. Karibu sana.
Kiutu uzima.
Eh.
Haya ipingo hapo au sio?
Mbona unanizalisha namna hii leo?
Baba, sijakudhalilisha mimi. Tumezalilishana. Yaani sikutegemea baba yangu na utuzima huo ukafumaniwe gesti. Mambo haya nitakuwa niyafanye mimi binti yako.
Mimi sijafumaniwa gesti bwana. Queen?